Hamjambo wote, Bwana asifiwe sana. Leo jana tulizungumza juu ya amri 8 za afya na tukasema kwamba ingekuwaje kama watu wangeshika amri hizi. Kwanza tulisema kwamba Yesu anajali afya zetu. Yesu anajali usalama wetu, na afya ni usalama dhidi ya magonjwa na mauti. Lakini leo tutaendelea kidogo na vyakula viwili ambavyo ni vizuri kuliko vyakula vyote, nayo ni maziwa na asali. Jana nilizungumza juu ya Waisraeli ambao waliahidiwa nchi iliyokuwa imeahidiwa baba zao, yaani Abrahamu, Isaka na Yakobo. Wakaambiwa hiyo ni nchi iliyojaa maziwa na asali. Sasa tutajifunza kwa nini maziwa na asali ni chakula bora kuliko vyakula vyote. Na hapa ninazo picha, lakini wanasema ni kesho tu ndio hizi picha zitaonekana. Kwa nini tujifunze juu ya maziwa? Tutatambua kwamba maziwa ni chakula kizuri huenda kuliko vyote alivyoumba Mungu, hasa kwa watoto. Tutajua pia aina za maziwa, yaani maziwa ya ng'ombe, maziwa ya mbuzi, maziwa ya kondoo na maziwa pia kutoka mimea, maziwa ya soya lishe. Kwa matumizi ya maziwa kama mbadala wa nyama, ninasisitiza kwa sababu labda watu wataona kwamba mimi napigia debe maziwa, labda nina ng'ombe wa maziwa, lakini sivyo. Kama unatumia maziwa kama mbadala wa nyama, husaidia kupunguza hatari ya kupatwa na magonjwa ya mfumo wa damu, kwa mfano shinikizo la damu na pia kisukari na saratani na ugonjwa wa mifupa. Hapa hadithi ndogo, kwa sababu watu wanapenda hadithi. Goza Nane ni mkulima ambaye analima mazao ya chakula na ya biashara, lakini chakula cha kawaida cha familia yake ni ugali wa mahindi. Yeye anavuna pia mihogo na viazi vitamu ambavyo huuliwa na kuuzwa kupata fedha. Lakini Goza hana ng'ombe wala mbuzi, na maziwa ni ghali kwake kununua. Mande ni jirani yake, jirani wa Goza Nane, naye hufuga ng'ombe na mbuzi. Chakula cha Mande ni ugali, viazi na mhogo kama vile vya Goza Nane, isipokuwa nyumbani kwake watu hupata maziwa kila siku kwa sababu yeye anafuga ng'ombe na mbuzi. Watoto wa Mande wana afya nzuri na hukua vizuri zaidi kuliko wale wa Goza. Hii ni kwa sababu chakula chao huwa na protini na virutubisho vingi zaidi. Hiyo na ninyi kwa kweli mimi shangaa sana, yani nilikaa miaka 10 kule Ulaya, niliporudi niliona kama Watanzania wote ni wafupi. Pale airport na kila mahali huku Mwenge wapi, watu ni wafupi wote, hata wafupi kuliko sisi Wapare. Yaani Watanzania sio Wapare tu wafupi, Watanzania ni wafupi ukilinganisha na mataifa ya huko ng'ambo. Na hii sababu ni kukosa maziwa. Utafiti wa hivi karibuni ulionyesha kwamba kwa wastani Mtanzania mmoja anakunywa lita 20 tu za maziwa kwa mwaka. Yaani tukisema per capita milk drinking ni lita 20 tu kwa mwaka, sio kwa mwezi. Lakini kule nchi zingine wana wastani wa lita 200 kwa mwaka.
Kwa hiyo utaona kwamba wenzetu wanakunywa maziwa mara 10 zaidi kuliko sisi. Kwa hiyo kuwa wafupi sio shida, sio stajabu. Maziwa yana protini na madini kwa ajili ya kukua na kukarabati mifupa na kukarabati mwili. Maziwa yana mafuta, vitamini na madini mengi. Kwa hiyo ni mbaraka mkubwa kutoka kwa Mungu. Hivi karibuni nisema juu ya sensa hiyo, lakini maziwa ya mama, kwa nini mtoto kunyonya maziwa ya mama tu mpaka akifika miezi 6? Maziwa ya mama yana protini 1%. Na unajua mtoto hata akiwa mchanga anakunywa lita nzima ya maziwa kwa siku. Kwa hiyo kama protini ni 1% au ni 1%, ni kwamba anakunywa gramu 10, anakula gramu 10 za protini kwa siku, ambayo ni kama mara 10 zaidi ya kiwango anachotakiwa kula mtu mzima. Kwa hiyo ndio sababu mtoto anakuwa, kwa sababu ya maziwa yana protini nyingi. Sasa maziwa pia yana virutubisho vingine kama carbohydrate ambayo ni unga pamoja na vitamini na madini mengi. Kwa hiyo ni chakula kizuri sana. Maziwa ya mama humfanya mtoto asikue haraka kimwili, bali akue zaidi kiakili ukilinganisha na maziwa ya ng'ombe kwa ndama. Maziwa ya ng'ombe yana protini mara 3 zaidi, yaani 3.3 kwa kila gramu 100 ina gramu 3 za protini. Kwa hiyo ndama hukua haraka zaidi kuliko binadamu, na Mungu ndiye amefanya hivyo. Maziwa ya ng'ombe sio mazuri kama maziwa ya mama kwa watoto wa binadamu, kwa sababu yalitengenezwa kwa ajili ya ndama au kwa ajili ya ng'ombe. Kumpa mtoto maziwa ya ng'ombe lazima yachanganywe na maji, vipimo 2 vya maji kwa kipimo kimoja cha maziwa, yaani kupunguza ile protein. Je, mtu mzima anaweza kuishi kwa kunywa maziwa peke yake? Katika chuo chetu cha Mbezi, Dar es Salaam, kulikuwa na mwanafunzi mmoja toka Sudani ya Kusini ambaye alikuwa mrefu kuliko watu wote katika campus. Na mimi siku moja nikamuuliza, je, mama yako alikulisha nini ulipokuwa mdogo ndio ukawa mrefu hivi? Akanijibu, mpaka kufikia umri wa miaka 13 nilikunywa maziwa peke yake, na hii ndiyo mila yetu huko kule Sudani. Kwa hiyo kama ungeweza kunywa lita 5 kila siku, ungekuwa unaweza kuishi vizuri tu kwa maziwa peke yake. Lakini sasa mtoto akiwa miezi 6 maziwa ya mama hayatoshi tena. Kwa hiyo inabidi apewe vyakula vingine, lakini sio maziwa ya ng'ombe. Aendelee kunyonya maziwa ya mama mpaka afike miaka hata 3 hivi. Sasa je, maziwa huweza kuwafaa wagonjwa? Maziwa ya ng'ombe yana umuhimu sana katika ukarabati wa minofu ya mwili, na yana muhimu sana kwa kijacho au kichanga tumboni mwa mama na hata kwa wagonjwa. Ni muhimu mama mjamzito anywe maziwa kwa ajili ya kukua vizuri kwa kijacho chake tumboni. Kwa wagonjwa pia, baada ya operation au wakati mifupa imevunjika, ikiwa mtu amekonda sana au ameungua sana, au baada ya kuugua muda mrefu, kama mtu mgonjwa ameugua TB au ukimwi au waathirika wa saratani, hawa wote watumie maziwa kama dawa, sababu mili yao inahitaji chakula ambacho kitaingia mwilini kwa urahisi, kitameng'enywa na kuingia mwilini kwa muda mfupi, na chakula chenye virutubisho vyote ni maziwa.
Hasa maziwa husaidiaje kukinga na kutibu presha au kiharusi? Maziwa humsaidia sana mtu mwenye ugonjwa, hasa ule ugonjwa wa mifupa ambao unaacha mtu apinde, yaani mifupa ipinde kwa sababu ya kukosa madini ya calcium au ya chokaa. Kutumia maziwa badala ya nyama ni njia ya kujikinga na magonjwa ya moyo na mishipa ya damu, kwani mafuta yaliyoko kwenye maziwa hayagandi, yaani kuganda kwake si kubwa kama kule kuganda kwa mafuta yatokanayo na nyama. Na huku kuganda kwa mafuta ya wanyama katika mishipa yetu ya damu kuna zuia damu isiende vizuri kwa moyo na kwa sehemu mbalimbali za mwili. Lakini maziwa pia yana virutubisho vingi kuliko nyama. Kwa hiyo ni mbadala mzuri sana wa nyama kwa wale wanaoanza matengenezo. Jana niliwaambia kwamba nyama sio nzuri na Mungu aliiruhusu kwa ajili ya kufupisha maisha. Na sasa nitawaambia tu kisa kimoja. Nilikuwa kule Marekani, nilisoma kule, na walikuwa tu wamemaliza utafiti mkubwa ulioitwa Adventist Health Study, yaani utafiti uliolinganisha na ulifadhiliwa na serikali ya Marekani kulinganisha vifo na magonjwa kwa Wasabato ukilinganisha na kwa wasio Wasabato, kwa sababu Wasabato wana mtindo wa maisha tofauti na watu wengine. Na niliwaambia hii tofauti ndiyo Mungu anavyojali watu wake, akawapa amri 8 za afya kupitia kwa Mama White. Na ingekuwaje kama watu wangetunza hizi amri 8 za afya? Wale walivyolinganisha waliona kwamba kuwa msabato tu bila kujali kama unakula nini unapunguza magonjwa kwa 14%, vifo vya magonjwa ya moyo kwa 14%. Lakini ikiwa huyo msabato hali nyama bali anakunywa maziwa na mayai, wanaita lacto over vegetarians, anapunguza magonjwa ya moyo vifo vya magonjwa ya moyo kwa 67%. Lakini ikiwa huyo msabato ni vegan, yaani hali nyama wala maziwa wala mayai, anapunguza vifo vya magonjwa ya moyo kwa 87%. Kwa hiyo ni 13% wanakufa kwa magonjwa mengine. Kwa hiyo bado sio kwamba tumefika. Na hivyo vifo vinavyopunguzwa ni vifo vya watu ambao nasema bado ni vijana, kama watu wa miaka 40 mpaka 70. Hivyo vifo ndio vinapunguzwa zaidi kwa kuacha kutumia mafuta toka wanyama. Lakini uone kwamba katika hivyo unaweza kupunguza hatua kwa hatua. Unaweza kuacha nyama ukaendelea na maziwa na mayai, kwa sababu maziwa na mayai, ndivyo nilivyosema kwamba ikiwa mwili wa mgonjwa unahitaji chakula chepesi na cha haraka kurudisha nguvu na kujenga mifupa minofu iliyovunjika, basi anahitaji atakunywa maziwa na mayai kama dawa. Sasa kidogo, kama muda unaniruhusu, nizungumze kidogo juu ya asali. Yohana Mbatizaji alikuwa amevaa singa za ngamia na mshipi wa ngozi kiunoni mwake, na alikula nzige na asali ya mwitu. Hii nzige inayosemwa hapa ni mti unaoitwa nzige, sio kwamba ni mapanzi, hapana. Ni mti unaoitwa nzige ambao unafanana kama mkwaju, una matunda kama ya mkwaju, na ndio alikula hiyo na asali ya mwitu. Wayahudi katika uandishi wa Biblia walikuwa na aina mbili za asali: asali ya mwitu ambayo ni asali ya nyuki na asali ya zabibu. Asali ya zabibu inatengenezwaje? Asali ya zabibu ilikuwa asali ambayo juisi ya zabibu Ilichemshwa maji yakaondoka, kwa hiyo ikawa syrup. Kwa hiyo hii kinywaji kilikuwa kinapelekwa hekaluni kama sadaka. Walikuwa wanaweka kwenye kibuyu ambacho kimefunikwa na udongo wa mfinyanzi, kwa hiyo hewa haingii. Ilikuwa inaweza kukaa miaka mingi bila kuharibika. Na nawaasa ninyi pia msiache mananasi na maembe na zabibu kuoza, kwa sababu hakuna walaji. Tutengeneze asali. Na hii asali ndio Mungu aliposema nawapeleka katika nchi iliyojaa maziwa na asali. Haikuwa asali ya mwitu, bali ilikuwa kwa sababu nchi ya Uyahudi ni kando kando ya bahari kuu ya Mediterranean. Bahari ile ina baraka kwa nchi zinazozunguka kwamba zinakuwa na matunda mengi pamoja na zabibu. Kwa hiyo ziko asali za aina mbili, na asali iliyokuwa imejaa zaidi ilikuwa asali ya zabibu. Asali hutengenezwaje? Nyuki wakienda kwenye maua wanachukua nekta, wanaila, alafu wanaenda kwenye mzinga. Wakifika kwenye mzinga wa nyuki, nyuki wale waliobeba nekta wanaicheua na nyuki mwingine anachukua, halafu wa pili na watatu na wanne. Kwa hiyo asali inatengenezwa kwa matumbo manne ya nyuki, changanywa na dawa za umeng'enywaji na inakuwa asali. Lakini hii ni asali ya vibarua. Kuna asali ingine inaitwa asali ya kifalme ya nyuki au royal jelly, royal honey. Hii asali inatoka kwenye tezi zilizoko kwenye koromeo au makoo ya nyuki wa vibarua ambao ni nyuki wa kike. Kwa hiyo ni kama vile wanatoa maziwa. Ile asali inafanana na maziwa, lakini hii, wakati asali ya nyuki kwa kawaida ina 1% tu ya protini, hii asali ya kifalme ina 12% za protini. Lakini pia hii asali ya kifalme imesheheni zaidi madini na vitamini nyingi. Vitamini zaidi ni vitamini B namba 3, niacin. Hii vitamini B namba 3 ni vitamini ambayo haipo kwenye mahindi na mchele au ubwabwa. Kwa hiyo kuna laana kubwa ya kula mahindi na mchele, ingawa kuna baraka kubwa, maana ni vyakula vizuri, lakini laana ni kwamba unakosa hiyo vitamini ambayo ni inafanya mwili usipate maupele, na pia ubongo usipate kuduaa, depression, na pia watu wasiharishe ovyo ovyo, na watu wasife pia. Ukikosa hiyo unakufa pia. Basi ina pia folic acid ambayo ni vitamini inayosaidia watoto wakiwa tumboni mwa mama ili wasiwe na migongo wazi. Kwa hiyo ni habari njema, sio asali ya nyuki ya hawa ya kifalme tu, hata asali ya kawaida inayo hiyo vitamini. Lakini asali kwa hiyo inasaidia kupunguza msongo wa mawazo, kuharisha na magonjwa ya ngozi na akili. Kwa hiyo jameni, hii ninawapa siri, lakini pia kwamba hatutapata kombe la dunia katika Tanzania, Malawi wala Zimbabwe, South Africa, kwa sababu hawa ni watu wanaoathirika kwa kula mahindi kama chakula kikubwa. Lakini sasa unaweza kuondoa laana hiyo kwa kuchanganya mahindi na mtama, kuchanganya mahindi na viazi ambavyo vina hiyo vitamini. Lakini pia anasema kwamba hiyo vitamini ya wajawazito, watu wanapewa vitamini hiyo wakienda kliniki ya wajawazito, lakini haitoshi kwa sababu inatakiwa msichana aanze kula hiyo vitamini hata akiwa mdogo, hajafika umri wa kuzaa bado. Na hiyo inapatikana pia kwenye mboga za majani na pia kwenye soya lishe. Kwa hiyo kuna mibaraka mikubwa, lakini nataka kuambia huo mbaraka wa asali ya kifalme ya nyuki ambayo malikia, yani watoto wa nyuki au viluwiluwi, wanalishwa asali ya kifalme kwa siku 3 tu. Baada ya siku 3 wanaachishwa.
Lakini huyu anayekuwa mfalme analishwa maisha yake yote hiyo asali ya kifalme. Na huyu mama au mfalme wa nyuki anataga mayai mengi kila siku bila kuchoka, bila kuishiwa, na pia ni mkubwa kuliko nyuki wengine na ni kiongozi. Kwa hiyo jamani, tupate kidogo hiyo asali ya kifalme tuweze kuwa viongozi bora. Sasa niwaambie tena kwamba asali inaweza kutibu kufunga choo kwa kula vijiko vya chakula vitatu kwa siku, yaani kimoja mara tatu kwa siku. Inasaidia watu waliokonda sana kimwili na waliopungukiwa kiakili. Hupewa mgonjwa ili apate nguvu kwa haraka katika musuli, mishipa na moyo na ubongo. Mgonjwa asiyepata usingizi, asali huleta kutulia kwa musuli iliyokakamaa na mishipa ya fahamu iliyosisimka. Lakini kuna magonjwa mengine. Kutibu kuharisha kulikoletwa na bakteria, tumia vijiko vya chakula vitatu kwa siku. Kutibu kikohozi, asali hulainisha makohozi kwa kiasi cha vijiko 2 kwa siku. Kutibu pumu, tumia vijiko 2 kwa siku. Kuondoa maumivu au kuwashwa kwa koo, mafindofindo na uvimbe wa koromeo, changanya asali na maji ya chungwa au ya limao na chezesha kwenye koo bila kumeza. Kutibu vidonda, ipake asali kwenye vidonda. Kutibu maumivu na uvimbe wa viungo, changanya sehemu moja ya asali na sehemu mbili za maji pamoja na kijiko cha chai cha mdalasini na sugua penye viungo. Pia kunywa mchanganyiko huo. Lakini kutibu presha ya kupanda, tunatumia asali ya nyuki wadogo. Unachanganya vijiko 2 pamoja na mdalasini, tangawizi kwenye kikombe cha chai na unaweza kula kijiko mara tatu kwa siku. Kukinga magonjwa yote, asali kila siku inapendekezwa. Tumejifunza juu ya umuhimu wa maziwa na asali. Mungu anajali afya za watu wake. Ndio sababu aliwapeleka nchi iliyojaa maziwa na asali. Lakini Tanzania imejaa maziwa na asali. Mungu awabariki.